Habari yako mtazamaji wa Maelezo TV, karibu katika Juvyo kutoka idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Mimi ni Adelina John Bosco.
Nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa ada kuondolewa form 5, form 6.
Wakazi wa vijiji vya karibu na kijiji cha Msomera Handeni mkoani Tanga wamefurahia ujio wa wananchi waliohama kwa hiari kutoka katika hifadhi ya Ngorongoro mkoani Arusha juma lililopita, kwani serikali imezidi kuboresha huduma za kijamii kwenye kijiji hicho na kuweka mazingira mazuri yanayoendana na jamii ya wafugaji.
Tumefurahi sana kuwapokea wageni wetu kutoka hifadhi ya Ngorongoro. Tunawakaribisha sana, karibuni Msomera.
Waje tushirikiane kwa pamoja, tujenge taifa letu la Tanzania, kwa sababu Tanzania ni moja.
Mimi nashukuru, mimi nafurahi, kila mtu, kila kitu. Meletea ng'ombe, meletea watoto, meletea kila mtu. Pamoja pamoja, serikalini imeletea maji ipo, kila kitu ipo, kila kitu ipo, shuleni ipo, bwawani ipo, kila kitu. Nafurahi kabisa.
Mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema Tanzania kupitia mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF imekuwa miongoni mwa nchi zinazofanya vyema duniani katika kuwahudumia wafanyakazi wanaopata changamoto mbalimbali wawapo kazini, na kutoa wito kwa waajiri ambao hawatoi michango ipasavyo kuacha tabia hiyo ili chombo hicho kiendelee kuwahudumia wafanyakazi.
WCF inatarajia kutoa zaidi ya bilioni 17 kwa wafanyakazi ambao wamepata changamoto mbalimbali za kuumia kazini na vinginevyo. Lakini kikubwa zaidi katika kuwavutia zaidi waajiri kuwasilisha michango yao na kukitumia chombo hiki, serikali imefanya uamuzi wa kimkakati wa kupunguza kwanza kiwango cha michango kutoka iliyokuwa 1% hadi kuja 0.6%. Lengo ni nini? Waajiri wengi walete michango kwa wakati, lakini muhimu zaidi ni kuwapa usalama wafanyakazi, kwamba mfanyakazi akipata changamoto yoyote akiwa kazini aweze kupata mafao yake. Na hili ni jambo muhimu ambalo Tanzania limetuweka katika ramani kwamba ni miongoni mwa nchi chache kama sio barani Afrika basi duniani ambazo zina mfuko wa namna hii ambao unafanya kazi vizuri.
Amebainisha hayo siku ya Jumapili tarehe 19 Juni 2022 jijini Dar es Salaam wakati mfuko huo ukitoa mafunzo kwa maafisa habari wa idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali juu ya utekelezaji wa shughuli zake. Unaendelea kuitazama Juvyo kutoka idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameendelea kujadili bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022-2023 na kupongeza mikakati mbalimbali iliyopangwa kufanyika kwa maslahi ya taifa.
Tumia nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kusisitiza kwa TRA na wizara kuona kwamba wafanyabiashara katika nchi hii hawarudishwi nyuma katika kodi zao katika zaidi ya mwaka mmoja, lakini vile vile kutokufungiwa kwa akaunti zao. Lakini vile vile nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa ada kuondolewa form 5, form 6.
Ni bajeti ambayo inajaribu kutilia maanani matatizo ya wananchi, inajaribu kuleta vile vile balance kwenye uwekezaji. Tumeona hatua nyingi za kikodi ambazo zimechukuliwa katika kuifanya sekta ya uwekezaji katika kilimo na viwanda iweze kuwa na hali nzuri zaidi. Kwa hiyo nampongeza sana, lakini kipekee kabisa mimi nampongeza Mheshimiwa Rais. Kwa kweli kwa haya ambayo yanafanyika inaonyesha kabisa ni uthubutu wa hali ya juu kabisa wa kutaka kuaddress matatizo ya Watanzania.
Asante kwa kuendelea kuitazama Juvyo kupitia YouTube Maelezo TV. Endelea kutufuatilia. Mimi ni Adelina John Bosco.